Hujambo na karibu kwenye Makala Plus. Kwa siku kama mbili hivi, kulikuwa kuna shida kwenye shirika la umeme la taifa TANESCO kwa wateja wa luku, walikuwa hawawezi kununua luku zao, na kwa hivyo wateja ambao umeme uliwakatikia tangu jana walishindwa kununua. Lakini leo TANESCO wametangaza kupitia ukurasa wao wa Twitter ama X kwamba huduma za manunuzi ya umeme kwa luku zimerudi kama kawaida. Kwenye mtandao wa X, TANESCO wameandika kurejea kwa mfumo wa ununuzi wa umeme yani luku. Shirika la Umeme Tanzania TANESCO linataarifu wateja wake kuwa huduma ya manunuzi ya umeme yani luku imerejea. Sasa wateja wanaweza kufanya manunuzi ya umeme kupitia wakala ama njia zote za mitandao ya simu na benki. Shirika linawashukuru wateja wote kwa uvumilivu wakati huduma ilipokuwa haipatikani. Taarifa hii imetolewa na Kurugenzi ya Mawasiliano na Uhusiano kwa Umma TANESCO makao makuu Dodoma. Kwa hivyo kuanzia sasa hivi kununua umeme kwa luku inawezekana kwa mitandao ya simu na kwa njia zote zilizokuwa zinatumika awali. Hii ni Makala Plus.